Kutoka chumba chetu cha habari tusikilize habari mbalimbali za dunia kwa ufupi.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mjini Paris wakati wa maadhimisho ya kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia. Wakati wa chakula cha mchana kilichohudhuriwa na viongozi wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump na Vladimir Putin wa Russia, mojawapo ya masuala yaliyojadiliwa ni kuhusu vita vya Yemen ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 3. Guterres amesema kwamba anaamini kuna makubaliano yanayohusisha Marekani, Russia na Ulaya pamoja na washirika wengine wa kiukanda kwamba muda umefika wa kumaliza vita na kuzuia hali mbaya ya kibinadamu. Wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaelekea Marekani, baadhi wakisaidiwa na madereva wanaoelekea kaskazini. Wahamiaji hao waliwasili katika mji wenye shughuli za kilimo wa Irapuato, kilomita 100 kaskazini mwa Querétaro siku ya Jumapili. Japo msafara huo wa wahamiaji upo umbali wa kilomita 2500 kutoka mpaka wa Marekani, njia wanayotumia inaonyesha kwamba wana lengo la kuingia kwenye mji wa Tijuana nchini Mexico ulio karibu na mji wa San Diego kwenye mpaka na Marekani. Maelfu ya wanafunzi wameandamana kwa siku ya tatu mfululizo katika miji mbalimbali ya Morocco wakipinga hatua ya serikali ya kukataa kubadilisha saa kutoka majira ya joto na kutaka saa kuendelea kutumika mwaka mzima. Wanafunzi sasa wanalazimika kwenda shuleni kabla ya jua kuchomoza, hatua ambayo wanafunzi wanasema ni uamuzi wa kuaibisha. Serikali inasema kwamba kwa kukataa kubadilisha saa kutoka majira ya joto inaokoa saa nzima ya watu kuendelea kutumia mwanga wa jua. Maafisa wanasema uamuzi huo unapunguza pia utumiaji wa umeme. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesitisha safari yake mjini Paris na kurejea nyumbani baada ya mapambano katika ukanda wa Gaza kusababisha vifo vya watu 8. Haijajulikana kilichosababisha mapigano ambayo yamesababisha pia kifo cha mwanajeshi wa Israeli. Kundi la Hamas linadai kwamba Israeli imeanzisha operesheni ya siri katika ukanda wa Gaza kumtafuta kamanda wa Hamas na kwamba Israeli imetekeleza mashambulizi ya kutoka angani kwa njia ya kuwaruhusu Waisraeli kuondoka.